Wananchi, sasa naomba tumwazime sikio rais wetu wa Yanga ili aweze kuzungumza na sisi, sawa sawa, eh? Ukiona mashine hii imekuja ujue uhakika, sawa sawa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Yanga oye! Lubumbashi oye! Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao tumekutana hapa, nikianza na kiongozi wetu ambaye ni mwakilishi wa serikali, balozi wetu mdogo hapa Lubumbashi. Nakushukuru sana mheshimiwa. Lakini washukuru sana watendaji wote, nikianza na mjumbe wa kamati ya utendaji na watendaji wote wa club, Rogers Gumbo, tunakushukuru. Lakini pia uwakilishi wa federation kwenye safari yetu, kakaangu Bukuku, nakushukuru sana. Lakini pia kwa kipekee kabisa niwashukuru sana wanachama na wapenzi wa Young Africans waliosafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Lubumbashi. Tujipigie makofi wote. Zaidi ya hapo niwashukuru sana CRDB Bank kwa ushirika wenu. Leo mmeweza kusafirisha wanachama wetu kutoka Dar es Salaam kuja hapa Lubumbashi. Tunawashukuru sana CRDB. Oye! Zaidi ya hapo, wananchi, tumekuja Lubumbashi kutafuta points tatu. Hiyo ndo safari iliyotuleta hapa. Lakini kwa kipekee tumeipa nafasi tawi hili la hapa Lubumbashi leo kuja kulifungua. Young Africans inafungua tawi la pili hapa Lubumbashi na ndio club pekee barani Afrika yenye matawi nje ya nchi zao. Young Africans ndio club yenye matawi nje ya nchini kwetu. Niseme kwa kipekee kabisa, klabu hii inawakilisha watu wengi sana. Klabu hii inawakilisha taifa letu la Tanzania. Klabu hii kuwa na wapenzi nje ya mipaka ni kuonyesha kwa kiasi gani klabu hii imeingia kwenye mioyo ya watu. Leo tunapofungua tawi hili ni alama tosha ya kwamba Young Africans iko mahali popote duniani. Na hii haijaja kwa bahati mbaya. Wanachama wetu, wapenzi wetu wameonyesha dhamira ya kuiunga mkono timu yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mwisho, kilichotuleta hapa leo ni kuzindua tawi hili. Tawi hili ambalo liko hapa Lubumbashi limekidhi vigezo vya kikatiba ya Young Africans, na leo tunavyozungumza kuna wanachama hai 30 ambao tayari wameshalipa ada zao na wamepata kadi zao za wanachama. Tutakwenda kuzikabidhi leo. Lakini zaidi ya hapo, tawi hili litapata cheti cha ithibati ambacho kinaonyesha kwamba tawi hili linakidhi vigezo vyote na linaweza kushiriki mpaka kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana na nikupongeze sana, haikuwa rahisi. Leo tunaweza kupata tawi hili hapa Lubumbashi likiwa ni tawi la pili maalum kabisa lilofunguliwa kwa ajili ya wanachama. Kwa kusema hayo, niko tayari sasa kukabidhi cheti cha ithibati kwa mwenyekiti.
DJ, DJ, DJ.
Tazama. Hili ni tawi hai kuanzia sasa. Hili ni tawi hai kuanzia sasa. Lakini nitachukua pia fursa hiyo kuwakabidhi baadhi ya viongozi kadi zao za wanachama. Tatu tu zinatosha. Tatu. Nitaomba nizikabidhi mwenyewe. Naomba nianze kumkabidhi Winfrida Mkwera.
Oya.
Asante sana. Nakushukuru sana. Naomba tumkabidhi Saidi Kachende.
Saidi Kachende.
Saidi Kachende.
Saidi. Saidi Kachende, Saidi. Hai, yuko ofisini.
Wewe yuko hapa.
Basi yes.
Naomba tumkabidhi Benedicto Gambuna.
Benedicto. Walikuwa karibu hapo kwa hapo. Benedicto. Benedicto. Angalia mtu wa karibu yupo.
Wewe ni nani?
Wewe mpe tu kabisa tatu tu.
Sawa, tumkabidhi hapo bwana mzee. Kadi yako. Ha? Pokea kadi. Haya, tunashukuru. Nafikiri zoezi la kadi linatosha.
Ndugu wanachama, niwashukuru sana, na sasa nafikiri tuko tayari kwa ajili ya kuzindua tawi.
Anaomba hapo tumpishe rais
Mkasi, dada.
ili aweze kutekeleza zoezi la.
Dada mwenye mkasi.
Naomba tusiwakinge waandishi pia wapate picha.
Nyuma kidogo.